Kuna wachezaji ambao ni regular kwenye kikosi cha kwanza walipata majeraha, kwa lazima tufuate rotation kwa sababu tusingeweza kulazimisha wacheze leo alafu tukawariski kwenye michezo inayofuatia. Sababu tuna mchezo na Geita alafu tuna mchezo mkubwa dhidi ya Club Africain wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo daktari alishauri wengine wapumzike, wacheze wengine. Kwa hiyo leo ni matunda ya kuwa na wachezaji ambao wakipewa nafasi wanaweza kuipambania timu. Na watu wa mpira wanaelewa, mchezaji ambaye hachezi mara kwa mara akipewa game ngumu kama hii kuna namna atakuwa ana struggle, lakini pia partnership ambayo tulitengeneza kwenye kikosi chetu ukija kuivunja kama leo unaona tumecheza mechi bila ma fullback wote wawili wa kulia na kushoto. Tumemtumia Farid upande huu ambaye msimu huu muda mwingi anatumika mbele, lakini pia Dickson Job amecheza fullback ya kulia. Kwa mabadiliko haya ya kiufundi, hii rotation iliyofanyika kwa kiasi fulani inaweza ikaathiri performance ya timu. Kubwa ni kuwapongeza wachezaji wetu kwa maana ya licha ya changamoto walioipata kiwanjani, lakini waliweza kusimama imara na kuhakikisha wanapambana mpaka goli lilipokuja. Kwa hiyo tuwapongeze na tusisahau hii ni unbeaten ya 44. Sio rahisi kufika hapo ndugu yangu. Mashabiki wa Young Africans wameitikia vizuri na wote wameonyesha heshima kwa benchi letu la ufundi, kuwapongeza kwa michezo 43 ambayo tulikuwa tumecheza bila kupoteza. Leo tuna mchezo 44 na tunakwenda Mwanza dhidi ya Geita. Kwa dakika 44 kule Geita pia tutafuta watu wa kuwapongeza na tutatangaza vile vile. Huu utakuwa utamaduni wetu mpaka tutakapofika 50, mpaka tutakapofika 60, kwa sababu sioni dalili ya kukoma. Yaani sioni lini tutasimama sisi tusiendelee kutengeneza hii rekodi ya unbeaten. Rekodi kabla ya Yanga kufika 44 ilikuwa inashikiliwa na Azam FC michezo 38. Sasa ukitoka 38 kuja 44 utaelewa ni ngumu kiasi gani kutengeneza hii rekodi. Toka nchi hii mchezo wa mpira wa miguu ulivyotambulishwa, hakuna timu ambayo imewahi kuwa na rekodi kama Young Africans. Kwa hiyo lazima utambue jasho, mipango na juhudi ambazo watu waliziweka kuifikia hii rekodi. Tunajivunia nayo na tuko proud na wachezaji wetu, tuko proud na benchi la ufundi kwa hii rekodi ambayo tuko nayo. Kui maintain pressure ni kubwa, ndio maana unaona kila mpinzani anayekuja sasa hivi focus yake ni kutaka kuiharibu hii rekodi ambayo tuko nayo. Wale waliopita kwenye weekend mliona walitoa mapanga yote wakapambana kuhakikisha wanaharibu unbeaten, imeshindikana. KMC leo wamekuja wametumia energy kubwa kuhakikisha wanapambana nao wanaweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuizuia Yanga, pia imeshindikana. Kwa hiyo pressure ni kubwa, the more unatengeneza rekodi ndio the more inakuwa ngumu kuishikilia hiyo rekodi kwenye msimu. Lakini tunaamini tuna wachezaji bora na hii rekodi itaendelea. Yaani hii rekodi tuna hakika inaweza ikafika 50 alafu tukatangaza party. Hiyo tukifika 50 tunafanya sasa sherehe. Kwamba tuna unbeaten ya 50, tutatangaza tunakutana wapi, tunaenda kusherehekea. Alafu tunafuta hizi 50 tunaanza upya. Sababu tunavyoendelea hivi tumegundua kuna watu wanakwazika, wanaumia kwamba bwana hawafungwi, kwa hiyo tutafuta alafu tutaanza upya.
Wakina nani? Wakina nani?
Mbona wamesema hadharani, wamesema kabisa na nyie mliwahoji kwamba sisi kinachotokera ni hii unbeaten ya Young Africa inatuumiza.
Wakina nani?
Kwa hiyo tumeona sasa kwa sababu inawaumiza wenzetu, sisi tutakuwa tunaanza kuisherehekea kila mchezo. Ndio maana tumemaliza hapa mchezo 43, tunakwenda mchezo wa 44, tumemaliza, tunakwenda kusherehekea tukicheza mchezo wa 45. Inshallah sisi tutafika 50 bila kufungwa.